بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوعنا اليوم هجر أهل الأهواء والبدع سنة. هجر أهل الأهواء والبدع سنة. Kuwagura watu wa bid'a ni sunna. Hajru ahli al-ahwa'i wal bid'i sunna. Kuwagura watu wa bid'a ni sunna. قال القاضي أبو الحسين رحمه الله في التمام: لا تختلف الرواية في هجر أهل البدع وفساق الملة. لا تختلف الرواية في هجر أهل البدع وفساق الملة. Riwaya hazitofautiani katika kuwagura watu wa bid'a na wale watu wa maasi wa dini hii. La takhtalifu riwaya, riwaya hazitofautiani katika kuwagura watu wa bid'a na watu wa maasi wa dini hii. Ni kwamba kuna ittifaqi ya maulama, ittifaqi ya riwaya kwamba kuwagura watu wa bid'a na watu wa maasiya ni jambo la sunna, hawakukhtalifiana maulama katika jambo hili. Wala farqa fi dhalik baina dhirrahimi wal ajnabi idha kana alhaq lillahi ta'ala. Wala farqa fi dhalik, hakuna farqa katika hilo, baina dhirrahimi wal ajnabi, kati ya mwenye undugu mwenye kizazi, wal ajnabi na mtu kando, idha kana alhaqu lillahi ta'ala, ikiwa haki ni ya Allah mtukufu. Hakuna farka katika hilo, katika kumgura mtu, sawa ni jamaa yako au si jamaa yako, maadam ni mtu wa bid'a, maadam ni mtu wa maasiya, unatakiwa umgure, kwa sababu hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma idha kana alhaqu liadamiyin, ama ikiwa haki ni ya mwanadamu, kalqadhfi wasabbi walghiba wa akhdhi malin ghasban wa nahwi dhalika nudhirat au nadharta, ikiwa haki ni ya mwanadamu kama kutukanwa, alitukanwa au kusengenywa au kuchukuliwa mali kwa kunyang'anywa na mfano wa hayo, hapo utaangalia vipi? Fa in kana almuhajiru walfa'ilu lidhalika min aqaribihi wa arhamihi lam tajuz hijratuhu. Fa in kana almuhajaru, akiwa huyo mwenye kugurwa, walfa'ilu na mwenye kufanya, walfa'ilu lidhalik, mwenye kuyafanya hayo, min aqaribihi, ni katika jamaa zake, wa arhamihi, na ni katika kizazi chake, lam tajuz hijratuhu, haitajuzu kumgura. Hii ni upande wa haki za mwanadamu, jambo hilo la kadhfi, kutukana, kumsengenya, amechukua mali kwa kunyang'anya na mfano wa hayo. Kwa hiyo huyu utamwangalia, ikiwa ni katika jamaa zako, huyu lam tajuz hijratuhu, haitajuzu kumgura, bali watakiwa umpe nasaha awache maasi hayo. Watakiwa umpe nasaha awache maasi hayo, kwa sababu hiki ni haki ya mwanadamu, si katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki ya mwanadamu. Lakini haki ya Allah huyu itabidi umgure, umefanya kwa sababu amefanya bid'a, amefanya jambo la uzushi, amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, huyu lazima umgure. Qala Ibn Muflih rahimahullah: yusannu hajru man jahara bil ma'asi al-fi'liyya wal qawliyya wal i'tiqadiyya. Ni sunna kumgura mwenye kudhihirisha maasi ya vitendo na ya maneno na kiitikadi. Ni sunna kumgura. Kumgura nani? Man jahara bil maasi alfi'liya, mwenye kudhihirisha maasi ya vitendo, wal qawliya, na maasi ya maneno, wal i'tiqadiyya, na maasi ya kiitikadi.
Akida yake ni khariji, akida yake ni ibadhi, akida yake ni mu'tazili. Huu ni sunna kumgura, sababu ana maasi ya kiitikadi. Mlaji miraa ni sunna kumgura, ana maasi ya vitendo. Sawa sawa. Mlevi ni sunna kumgura. Wote watu wa maasi ambao yujhiruna bil maasi, wanajihirisha na kudhihirisha maasi yao, iwe ni maasi ya vitendo au ya maneno au ya kiitikadi. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, idha ulima au idha alima annahu muqimun ala ma'siyah wa huwa ya'lamu bidhalik lam ya'tham in huwa jafahu hatta yarji'a wa illa kayfa yatabayyanu lirrajuli ma huwa alayhi idha lam yara munkara wala jafwatan min sadiqin. Ikijulikana, idha ulima, ikijulikana annahu muqimun ala maasiya, kwamba mtu ni mwenye kudumu juu ya maasi fulani, wa huwa ya'lamu bidhalik, na yeye anajua hilo kwamba yeye anafanya maasiya na anadumu katika maasiya hayo, lam ya'tham in huwa jafahu, hatapata madhambi ikiwa atamfanyia ukali. Lam ya'tham in huwa jafahu, hatapata madhambi mtu akiwa atamfanyia ukali, hatta yarjia, mpaka arejee kwenye haki. Wa illa, vinginevyo, kaifa yatabayanu lirrajuli ma huwa alayhi idha lam yara munkara, vipi itabainika kwa mtu yale alionayo, ma huwa alayhi, yale madhambi alionayo, asipoona kwamba ni munkar, wala jafwatan min sadiqin, wala hakuna ukali kwa rafiki yake. Rafiki yake hamfanyii ukali, anazungumza naye, anachekacheka naye. Sasa huyu atajuaje kwamba kumbe yuko katika makosa? Hawezi kujua kama yuko makosa kama watu hawamfanyii ukali wala hawamkatazi, haoni kwamba yuko katika munkar na maasi. Unaelewa? Lazima afanyie ukali mtu aliye katika munkar, mtu aliye katika maasi, lazima afanyie ukali, ajue kwamba kumbe watu wanamgura kwa sababu ya maasi yake. Kwa nini walilaaniwa Bani Israili? Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Walikuwa hawakatazani munkari wanaofanya, wanakaa nao wanaofanya munkar, wanachekacheka nao, wakalaaniwa kwa sababu hawakatazani maasiya. Kwa ndio maana kuwagura watu wa maasiya ni sunna, kuwagura watu wa bid'a ni sunna, kwa sababu ya kutahadhari laana hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani wewe ni mtu wa sunna halafu uenda kukaa na watu wa bid'a na kuchekacheka nao, haiwezekani jambo hilo. Qala an-Nawawi rahimahullah, hijranu ahli al-bid'i wal-fusuq wa munabidhi sunna ma'a al-ilmi yajuzu hijranuhum daima, kuwagura watu wa bid'a na watu wa maasiya na wenye kuacha sunna, kutupilia mbali sunna. Munabidhi sunna, wale wenye kuitupilia mbali sunna, ma'al ilmi, pamoja na kujua kwamba hili jambo ni la sunna, lakini wanaliwacha tu kwa inadi zao na uzushi wao. Yajuzu hijranuhum daima, inafaa kuwagura hawa daiman, sio siku tatu peke yake, daiman. Watu wa bid'a, watu wa maasiya, wa munabidhi sunna, wenye kutupilia mbali sunna pamoja na ilmu, pamoja na kujua. Si kwamba hawajui, kama mtu hajui yu'dharu bijahlihi, lakini mtu anajua kwamba hii ni sunna na hataki tu kuitekeleza, huyu pia yuhjaru, tena yuhjaru daiman. Umeelewa? La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si ndio? Mtume anasema hivyo, sio halali, yani ni haramu kwa Muislamu kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu. Hadithi sahihi. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha. Lakini hii Hii ni kwa watu wa bid'a, hii daima ni kwa mtu wa bid'a. Hii ni kwamba mtu amemuudhi, maudhi, amemtukana. Unaona, sasa nafsi yake kwa siku tatu huwa anaweza akamgura, hamsalimii. Zaidi ya siku tatu ni haramu. Lakini huyu ni mtu wa maasi huyu na ni mtu wa bid'a. Hii ni haki ya Allah, ndio hajruhu daiman, sio kwamba ni siku tatu peke yake. Umeelewa? Sababu hii ni haki ya Allah, si haki ya mwanadamu ya mambo haya ya bid'a. Ndio yajuzu hijranuhum daima, inajuzu kuwagura milele. Qala al-Khattabi rahimahullah, inna hijrata ahli al-ahwa'i wal bid'a daiman au daimatun ala marri al-awqat ma lam tadhhar minhum at-tauba war-rujuu ila al-haqq. Inna hijrata ahli al-ahwa'i wal bid'a daimatun ala marri al-awqat, kuwagura watu wa bid'a ni daiman, ni milele, kwa pamoja na kupita nyakati zote, muda wa kutodhihiri kwao tauba, muda wa kwamba hawajadhihirisha tauba, warujua ila alhaqi, na kurejea kwenye haki. Ina maana kama wasipodhihirisha basi kuwagura ni daima, ni milele. Unaelewa? Qala al-Khattabi rahimahullah, inna hijrata ahli al-ahwa'i wal bid'a daimatun ala marri al-awqat ma lam tadhhar minhum at-taubatu war-rujuu ila al-haqi, muda wa kwamba haijadhihiri kwao tauba, hawajadhihirisha tauba. Ina maana tauba yao hawa wadhihirishe. Mtu akifanya maasi ya siri atubie kwa Allah kwa siri, lakini hawa wanafanya maasi ya wazi, watu wa bid'a watubie kwa dhahir na warudi katika haki kwa dhahir, wanavyotakiwa hivyo. Kwa hiyo wakidhihirisha tauba yao wakarejea kwenye haki, hapo yajuzu sasa kuzungumza nao na kukaa nao. Lakini muda wa kwamba hawajadhihirisha tauba na kurudi kwenye haki, ni kuwagura hawa ni daiman, si kwa muda peke yake. Qala Ibn al-Athir rahimahullah, hajru ahli al-ahwa'i wal bid'a matlubun abada, kuwagura watu wa bid'a inatakiwa milele. Hajru ahli al-ahwa'i wal bid'a matlubun abada. Kwa hiyo haiwezekani mtu wa sunna kwenda kwa watu wa bid'a, haiwezekani mtu wa sunna alafu waitwa na watu wa bid'a wenda, haiwezekani, isipokuwa ni wewe ni katika watu wa bid'a. Ukienda huko kwa watu wa bid'a, wewe ni katika wao. Mahizbi wa kuita wenda, wewe ni hizbi, si ndio? Sababu watakiwa uwagure ni watu wa bid'a pia mahizbi, mbona wenda kwao? Wewe ni katika wao. Hajru ahli al-ahwa'i wal bid'a matlubun abada. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, wayajibu hajru man kafara au fasaqa bibid'a au daa ila bid'atin mudillah au mufassiqah ala man ajaza 'anir raddi alayhi au khafa lightirara bihi wataadhi duna ghairihi. Al-Imam Ahmad rahimahullah asema inajuzu, inapasa hajru man kafara au fasaka bibid'a, kumgura mwenye kukufuru au akafanya maasi ya bid'a au alilingania bid'a mudilla au mufassika, bid'a ambayo inapoteza watu au inawatia watu kwenye maasi. Ala man ajaza anir raddi alayhi, kwa yule mwenye kushindwa kumfanyia raddi huyu, au aliogopea kughurika naye, wataadhi duna ghairihi, na kuudhika kwa mwingine chini ya mwingine. Yajibu hajru, ni lazima, yajibu ni lazima kumgura huyo ambaye amekufurishwa kwa bid'a, amekufurishwa au alifanya fiska, alifanya maasi ya bid'a, au aliwalingania watu kwenye bid'a mudilla, bid'a inayopoteza watu, au mufassika, au inawatia watu kwenye maasi. Ala man ajaza anir raddi alayhi au khafa lightirara bihi wataadhi duna ghairihi. Kuna mmoja juzi niliarifiwa akdi nikah, nende nikaozeshe, kumbe kuna hizbi mkubwa pale atatoa kalima. Sikujua mimi, na kama ningejua nisingekwenda. Nilipofika pale Imamu wa pale ni hizbi, kumbe huwa anayekuja kutoa kalima ni hizbi. Yule bwana kwa vile ni sahibu yangu, aozesha binti yake, asema mimi sitaki kuozeshwa na binti na yule mume ni mtu wa kule, mimi nataka mimi nende na wewe ukasome mukaddima, mimi niozeshe. Basi sawa, nikaenda pale tena nikakaa pale. Akaja hizbi mmoja mkubwa sana, akawapa watu mikono wote pale, mimi hakunipa, na mimi sikutoa mkono wangu si kwamba nilinyosha, mimi nilikaa hivi hivi. Akatoa mikono watu wote, mimi hakunipa. Sawa sawa. Haya, yule imamu akauliza, mtaanza kuozesha au kalima? Nikachukua mic na kwamba tuozesha, tumekuja watu wote wamekuja kuhudhuria akdi nikah, si kalima. Kwa naanza kuozesha baada ya tazwij, ndio nikasoma mukaddima, yule bwana akaozesha. Baada ya kuozesha na mimi nikatoa mkono sasa, nikaamka. Alikuwa hapa huyo hizbi mkubwa, simtaje sije nikaletewa barua kesho. Alikuwa hapa. Baada ya kumpa yule bwana kumwozesha binti yake, nikampa mkono yule wali, kisha nikampa mkono bwana harusi huyo, nikatoka. Hizbi sikumpa mkono, wazi wazi, ndio wazi wazi, naam, ndio hivyo, sawa sawa, umenielewa? Sawa sawa, ndio inavyotakiwa hivyo, ndio inavyotakiwa hivyo. وقال أيضا إذا أردت أن تعلم محل الإسلام من أهل الزمان فلا تنظر إلى زحامهم في أبواب الجوامع ولا ضجيجهم في الموقف بلبيك، وإنما انظر إلى مواطأتهم أعداء الشريعة. Ukitaka kujua mahali pa Uislamu kwa watu wa zama hizi, min ahli zaman, usiangalie zihamihim fi abwabil jawami, misongamano yao na mikusanyiko yao katika milango ya misikiti, usiangalie hivyo, wala makelele yao katika mawqif bilabbaik allahumma labbaik, isipokuwa angalia kuwafiki kwao maadui wa kisheria. Je, watu hao wanawawafiki maadui wa sheria? Wa innama ndhur ila muwataatihim a'da ash-sharia, isipokuwa angalia ile muwafaka wao kwamba wanawafiki maadui wa sheria. Hapo ndio utajua mahalla alislam min ahli zaman. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa hijranu ahli albid'a kafirihim wa fasiqihim walmutadhahirin bilmaasi wa tarku as-salami alayhim fardu kifaya wa makruhu lisairi nnas, kuwagura watu wa bid'a aliyekufuru katika hao, yani mwenye bid'a mukaffira. Kafirihim ni yule mwenye bid'a mukaffira, wa fasiqihim na yule mwenye bid'a mufassiqa, ndio fasiqihim. Wa hijranu ahli albid'a kafirihim wa fasiqihim, wagura watu wa bid'a ambao wana bid'a mukaffira na wenye bid'a mufassiqa, walmutadhahirina bilmaasi, na wale wenye kudhihirisha maasiya, wanafanya maasiya wazi wazi. Watarku salami alaihim, na kuacha kuwapa salamu, fardhu kifaya, jambo hilo ni fardhi kifaya. Wa makruhu lisairi nnas, na ni makruhu kwa watu wote. Waqila la yusallimu ahadun ala fasiqin mu'linin wala mubtadi'in mu'linin. La yusallimu ahadun ala fasiqin mu'lin, yoyote asimsalimie mtu fasik mwenye kudhihirisha maasia yake, wala mzushi mwenye kudhihirisha uzushi wake, asimpe salamu. La yusallimu ahadun ala fasiqin mu'linin wala mubtadi'in mu'linin wala yuhjaru muslimun masturun min as-salami fawqa thalathati ayyam, wala haguri muislamu mwenye kustiriwa minasalam, haguri kupewa salamu zaidi ya siku tatu. Wala yuhjaru muslimun masturun minasalami fawqa thalathati ayyam, haguri muislamu Muislamu mwenye kustiriwa na maasiya, mwenye kustiriwa na bid'a, haguri kwa kupewa salamu zaidi ya siku tatu. Huyu sasa ni maasiya, kuzidi siku tatu huyu kumpa salamu mtu huyu, kama umpi huyu ni maasiya. Muislamu si mubtadi, hadhihirishi maasiya, huyu zaidi ya siku tatu sasa hata kama amekuudhi huyu zaidi ya hapo ni haramu. Lakini kama ni mzushi na kama ni mujahid lilmaasiya, yajuzu daiman. Mwanielewa eh? Yajuzu daiman. Qala an-Nawawi rahimahullah, yustahabbu hijranu ahli al-bid'i wal ma'asi adh-dhahira wa tarku salami alayhim. Ni sunna kuwagura watu wa bid'a na watu wa maasiya ya dhahiri wenye kudhihirisha maasiya yao. Pia ni sunna kuacha kuwapa salamu. Wa tarku salami alaihim ni sunna pia kuacha kuwapa salamu. Wa muqata'atuhum, na kuwakata, tahqiran lahum wa zajra, kwa ajili ya kuwadharau na kuwakemea maasiya hayo na bid'a hayo. Yustahabu hijranu ahli albid'a wal maasi adh-dhahira wa tarku salami alaihim, ni sunna kuwagura watu wa bid'a na watu wa maasiya ya wazi, na ni sunna kuacha kuwapa salamu. Pia ni sunna kuwakata, tahqiran lahum, kwa ajili ya kuwadharau, wa zajran, na kuwakemea maasiya yao na bid'a yao. Qala Abu al-Qasim Ismail ibn Muhammad al-Asbahani rahimahullah, wa tarku mujalasati ahli al-bid'a wa muasharatihim sunna. Wa tarku mujalasati ahli al-bid'a wa muasharatihim sunna, kuacha kukaa na watu wa bid'a na kuacha kutengamana nao ni sunna. Lialla ta'allaqa biqulubi du'afai almuslimin ba'du bid'ihim au bid'atihim, isije zikashika katika nyoyo za Waislamu madhaifu baadhi ya bid'a zao. Zile bid'a zinaweza zikaganda na zikanata katika nyoyo za madhaifu wa Waislamu, halafu zisiweze kutoka. Kwa hiyo kuacha kukaa nao na kuacha kutengamana nao ni sunna. Sababu ni hii, lialla ta'allaqa biqulubi du'afai almuslimin ba'dhu bid'atihim, zisije zikaganda na kunata katika nyoyo za madhaifu wa Waislamu zile baadhi ya bid'a zao. Wa hatta ya'lama an-nasu annahum ahlul bid'a, na ili watu wajue kwamba wale ni watu wa bid'a. Wa hatta ya'lama an-nasu annahum ahlul bid'a, na ili watu wajue kwamba wao ni watu wa bid'a. Walialla yakuna mujalasatuhum dhari'atan ila dhuhuri bid'atihim, na ili isiwe ile kukaa nao ni sababu ya kudhihiri bid'a zao. Walialla yakuna mujalasatuhum dhari'atan ila dhuhuri bid'atihim, na ili isije ikawa kukaa nao ni sababu ya kudhihiri bid'a zao. Kwa hiyo athari hizi zote zinasema ni sunna, kuacha kukaa nao ni sunna, kuacha kutenga ni sunna, yote haya. قال علي بن سعيد رحمه الله: سمعت أبا عبد الله يقول: قدم ثور ابن يزيد الكلاعي المدينة، فقيل لمالك: ألا تأتيه؟ فقال: لا يجتمع عند رجل مبتدع في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال: لا تأتوه. وكان يرى القدر. هذا alifika قد ثور ابن يزيد الكلاعي alifika Madina. Faqila limalik, akaambiwa Malik imamu dari alhijra, akaambiwa ala taatihi, mbona humfuati huyo? Faqala la yajtamiu inda rajulin mujtami'in fi masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hawezi akakusanyika mbele na mtu wa bid'a katika msikiti wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Waqala la ta'tuhu, msimlete pia hapa. La ta'tuhu, msimlete huyo mzushi. Wakana yara alqadar, huyo alikuwa ni qadari, huyo alikuwa ni qadari. Ndio maana Imam Malik akakataa kukutana naye na akakataa kuletwa hapo kwake. La ta'tuhu wakana yara alqadar. Kwa jambo la kuwagura watu wa bid'a ni sunna, Ikisemwa sunna maana yake nini? Ikisemwa sunna maana yake nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna ya salafu salih, walikuwa hawakai nao hawa. Jambo lilikisema ni sunna, hakuna isipokuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasiyatu baadhi salaf biharqi kutubi ahli al-ahwa'i wal bid'a wan-nahyu 'anil akhdhi minha wal kitabati anhum. Wasia wa baadhi ya salaf kuteketeza au kuchomwa moto vitabu vya ahli al-ahwa'i, watu wa bid'a, na kukatazwa kuchukua vitabu hivyo na kuviandika, walkitabati anhum, na kuandika kutokana na hao watu wa bid'a. Wasia wa baadhi ya salaf kuteketezwa moto vitabu vya watu wa bid'a, kwamba vitabu vyao vichomwe, pia kukatazwa kuchukua ilmu kutokana na vitabu hivyo, walkitabati anhum, na kuandika ilmu kutokana na watu wa bid'a. Yote haya ni mambo yamekatazwa. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, iyyakum an taktubu an ahadin min ashabil ahwa qalilan wala kathira. Tahadharini, iyyakum an taktubu an ahadin min ashabil ahwa, tahadharini kuandika kutokana na yoyote katika watu wa bid'a, qalilan wala kathira, kidogo wala kingi, msiandike, msiandike kidogo wala kingi mkasikiliza. Kwanza nafsi ya kusikiliza haitakiwi, nafsi ya kuwasikiliza haitakiwi. Kwa msiwasikilize na wala msiandike, iwe ni kidogo ulichoandika wala kingi usiandike kutokana na watu wa bid'a. Qala Sa'id ibn Amr al-Bardha'i rahimahullah, shahidtu Aba Zur'a su'ila 'anil Harith al-Muhasibi, su'ila 'anil Harith al-Muhasibi wa kutubihi, faqala lis-sa'il iyyaka wa hadhihi al-kutuba hadhihi kutubu bid'in wa dhalalat. Nilimshuhudia Abu Zur'a Ar-Razi akiulizwa kuhusu Al-Harith al-Muhasibi, qadari udhia, huu ni qadari min nufati al-qadar. Nilimshuhudia Abu Zur'a akiulizwa kuhusu Al-Harith al-Muhasibi na vitabu vyake. Faqala Abu Zur'a lisail, kwa huyu muulizaji, iyyaka wa hadhihi al-kutub, tahadhari na vitabu hivi vya huyu Al-Muhasibi, hadhihi kutubu bid'in wa dhalalat, hivi ni vitabu vya uzushi na ni vitabu vya upotevu, tahadhari navyo. Kwa haitaki kusoma vitabu vya watu wa bid'a, haitaki kuvisoma vitabu vya watu wa bid'a, isipokuwa kwa mtu ambaye ataka kuwafanyia radi. Kama unataka kuwafanyia radi, soma kitabu ili ufanye radi, sio usome kwamba utapata faida fulani. Hapana. Iyyaka wa hadhihi alkutuba hadhihi kutubu bid'in wa dhalalat. Hiyo ataka kusoma kitabu cha Barahiani. Hey, unataka kusoma kitabu cha Barahiani, urongo mtupu na matusi matupu na dhamu dhidi ya maulama. Sasa utapata faida gani hapa? Kwa kama unataka kukisoma, kisome umfanyie radi, lakini kama hutaki kumfanyia radi, wachana nacho. Si kitabu cha kusoma, si kitabu cha kusoma kabisa. Halafu ajiita mtu wa sunna, ajiita salafi. Wewe watukana maulama alafu ujiite salafi. Si ni msingi kuwaheshimu maulama? Ndio walivyo mahizbi, hawajui misingi ya ahli sunna wal jamaa, hawajui. Unaona, hawajui misingi ya ahli sunna ni hii, na kwamba ukiwacha mmoja unatoka katika sunna, hawajui. Sasa yeye atukana maulama na anajiita ni salafi. Ulisikia wapi mambo hayo? قال عبد اللطيف ابن عبد الرحمن آل الشيخ رحمه الله: وقد حذر أهل العلم والبصيرة عن النظر فيها ومطالعة خافيها وباديها، يعني كتاب الإحياء للغزالي، بل أفتى بتحريقها علماء المغرب ممن عرف بالسنة، وسماها كثير منهم إماتة علوم الدين. سيو إحياء علوم الدين ومكيت إماتة علوم الدين. أسمع عبد اللطيف بن عبد الرحمن آل الشيخ: وقد حذر أهل العلم والبصيرة Anin nadhari fiha, wametahadharisha watu wa ilmu, wametahadharisha kuviangalia vitabu vya watu wa bid'a, wa mutalaati khafiha wa badiha, na kutali na kudhakir mustatiriha wa badiha, vile vilivyojificha na vilivyo dhahir katika vitabu vyao. Yani kitab al-Ihya lil-Ghazali, anakusudia kitabu cha al-Ihya lil-Ghazali, ndio wa mutalaati khafiha wa badiha, anakusudia kitabu hiki al-Ihya lil-Ghazali. Bal afta bitahriqiha ulamau al-Maghribi mimman urifa bisunna, bali wametoa fatwa kuteketezwa kitabu hiki. Maulama wa Maghrib wametoa fatwa kitabu hiki kiteketezwe moto, katika wale maulama wanaojulikana kwa sunna wametoa fatwa hivyo. Wasamaha kathiru minhum imatata ulumiddin, wamekiita hivyo kitabu hicho, badala ihya ulumiddin imatatu ulumiddin, sababu kina maudhuat, kina uchafu, kina nini, kina akida za hulul, kina akida chafu ambazo zinapinga Uislamu. Kitabu hicho cha Al-Ghazali Ihya au Imatatu Ulumiddin. Wa hakadha vitabu vyote vya watu wa bid'a maulama wametoa fatwa vichome. Kuna risala imetungwa, risala maalumu imetungwa kutaja vitabu ambavyo vinatakiwa viteketezwe moto. Wametunga hivyo maulama, wakakiita nini sijui risala ile. Almuhimu vitabu vimeandikwa kimoja baada ya kingine ambavyo vinastahili kuchomwa. Moja katika vitabu hivyo ni hiki. Kadhalika kile fi dhilali alquran au fi dalali alquran cha Sayyid Qutb pia ni katika vitabu ambavyo vinatakiwa vichomwe. Risala nzima imeandikwa vitabu hivi havitakiwi mtu akikipata akitie moto, kwa sababu vinapoteza watu, vina dhalalat, vina tawam. Vitabu hivyo haitakiwi mtu kuvisoma. Kwa ndio hiki kitabu hiki afta bitahriqiha ulama al-Maghrib mimman urifa bis-sunna. Qala al-Marrudhi qultu li Ahmad ista'artu min sahibi al-hadith kitaban, yani fihi ahadithu radiyya tara an uhriqahu? Qala na'am. Niliazima kwa mwenye hadithi, mtu wa hadithi kitabu, yani fihi ahadithu radiyya, kuna hadithi mbaya mbaya. Je, unaona mimi nikiteketeze moto? Qala na'am, akasema ndiyo. Imamu Ahmad, ndiyo, kitie moto kitabu hicho. Mkiona kitabu kina akida itikadi chafu, hiyo haki yake ni kuchomwa kwa moto. Qala al-Marrudhi fi kitab al-Qisas azama Hasan ibn al-Bazzar wa Abu Nasr ibn Abd al-Hamid wa ghayruhuma ala an yaji'u bikitabi al-mudallisin alladhina au alladhi wada'ahu al-Karabisi yat'anu fihi ala al-A'mash wa Sulaiman at-Taymi. Azama Hasan ibn al-Bazzar na Abu Nasr ibn Abd al-Hamid wa ghayruhuma an yaji'u bikitabi al-mudallisin, waleti kitabu cha mudallisin alladhi wadhahu al-Karabisi yat'anu fihi ala al-A'mash, kitabu ambacho amekiweka huwa al-Karabisi, Hussein al-Karabisi Qadari, akiwajeruhi akimjeruhi al-A'mash na Suleiman at-Taimi. Famadaitu ilayhi fi sanati 34 faqultu, asema nikamfuata mwaka wa 34 nikamwambia, inna kitabaka yuridu qaumun an ya'riduhu ala abi Abdillah, kitabu chako watu wanataka kumuonesha Abu Abdillah alimamu Ahmad. Faadhhir annaka qad nadimta alayhi, dhihirisha kwamba wewe umekijutia kitabu hicho. Faqala inna aba Abdillahi rajulun salih, huyu Abu Abdillah ni mtu mwema. Mithluhu yuwaffaqu, mfano wake huwafikishwa. Qad raditu an yu'rad alayhi, mimi nimeridhia kidhihirishwe kwake kitabu hicho. Laqad sa'alani Abu Thawr an amhuwahu fa abaitu, aliniomba Abu Thawr nikifute lakini nikakataa. Fajia bilkitabi ila Abi Abdillah, fajia bilkitabi ila Abi Abdillah, kikaletwa kitabu kile kwa huyo Abu Abdillah.
Wa huwa ya'lamu liman huwa, na hali anajua ni cha nani kitabu hiki. Qala fa'allamu ala mustabshaat min alkitab, wakamfundisha na kumfahamisha yale mambo mabaya yaliyo katika kitabu hicho. Wa mawdhi'un fihi wadaa ala al-A'mash, na pale mahali ambapo amemzulia al-A'mash. Wa fihi in za'amtum anna al-Hasan ibn Salih kana yara as-sayfa fahadha ibn Zubair qad kharaja, mkidai kwamba al-Hasan ibn Salih kwamba alikuwa akiona upanga, yani ni khariji. Mkiona mnavyodai kwamba huyu al-Hasan ibn Salih kana yara saifa, yani ala almuslimin, kwamba huu ni khariji anaonelea kwamba Waislamu wauawe. Fahadha ibn Zubair qad kharaja, huyu ibn Zubair pia ametoka katika taa ya kiongozi. Faqala Abu Abdillah hadha arada nusrat al-Hasan ibn Salih, huyu anakusudia kumnusuru huyu al-Hasan ibn Salih ambaye ni khariji. Fawadaa ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqad jamaa lirrawafidhi ahaditha fi hadha alkitab, akawawekea masahaba wa Mtume sallam, halafu yani akaweka hadithi maudhu, halafu akawakusanya. Waqad jamaa lirrawafid, akawakusanyia marawafid ahaditha fi hadha alkitab, hadithi nyingi katika kitabu hichi. Faqala Abu Nasr inna fityanana yakhtalifuna qala inna fityanana yakhtalifuna ila sahibi hadha alkitab, vijana wetu wanatofautiana kwa mwenye kitabu hiki. Mwenye kitabu hiki nani aliandika hivi? Kwa hiyo huyu kana yara saifa, alikuwa akionelea upanga kwa Waislamu, Waislamu wauawe, ni khariji huyu, ni khariji huyu. Kwa hiyo kitabu cha faqala hadhiru anhu, tahadharini, yani kitahadharisheni kitabu chake na huyu mwenye kitabu hiki. Hadhiru anhu, asema muallif wa hii kitabu, kaifa law raa al-imamu Ahmad kitaba al-adala al-ijtimaiya alladhi fihi ta'nun ala as-sahaba ridwanullahi alayhim, cha Sayyid Qutb. Kaifa law raa al-imamu Ahmad kitaba al-adala al-ijtimaiya alladhi fihi ta'nun ala as-sahaba ridwanullahi alayhim, bal wa fi Uthman radhiyallahu anhu. Vipi al-Imamu Ahmad leo angeona kitabu hiki cha Sayyid Qutb al-adala al-ijtimaiya, ambapo ndani yake kuna ta'an, anawajeruhi masahaba, kashfa kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wa kitab kutub wa shakhsiyat alladhi fihi ta'nun wa tanaqqus min Musa alayhi salam, wa kitabu fi dhilal al-Quran alladhi fihi al-qawl biwahdati al-wujud wa fihi wasf lil-ayat al-Qur'aniyya biannaha tarannumatun musiqiyya. Hivi vitabu vya Sayyid Qutb fi dhilal al-Quran, bal maulama sema fi dhalal al-Quran. Huyu Sayyid Qutb kitabu hiki fihi alqawlu biwahdati alwujud, kina itikadi hiyo potofu ya ukafiri ya ghulatu asufia. Wa fihi wasfu lilayati alqur'aniyya biannaha tarannumatun musiqiyya, kuna kusifu aya za Qur'an kwamba ni sauti za mziki. Sayyid Qutb huyo anaita Qur'an kwamba kuna sauti za mziki, hususan suratul Rahman, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ile kukaririwa aya ile, asema hii ni sauti ya mziki. Man hadha? Sayyid Qutb. Wa iqa'at wa wawa wa tawamu ukhra, ina mabalaa mengi mengine kitabu hiki fi dhilal alquran, na vitabu vyote vya Sayyid Qutb vina hadhihi tawam. Kwa hivi ni katika vitabu ambavyo maulama wanasema viteketezwe na moto, visionekane kabisa. Kule mamlaka sasa hivi ni marufuku vitabu hivi, ni marufuku sasa hivi kule mamlaka vitabu hivi, ukionekana nacho unatiwa ndani, sababu vinapoteza watu. Qala Ibn Muflih rahimahullah, Wayahrumu an-nadharu fima yukhsha minhu ad-dhalalu walwuqu'u fi shakki washubha, ni haramu kuangalia katika kitabu ambacho huogopewa upotevu na kuingia katika shaka na shubha. Wayahrumu an-nadharu fima yukhsha minhu ad-dhalalu walwuqu'u fi shakki washubha, ni haramu kuangalia katika kitabu ambacho huogopewa dhalal, upotevu kwa kitabu hicho, na pia kuingia katika shaka na shubha. ثم قال: ونص الإمام أحمد رحمه الله ورضي عنه على المنع من النظر في كتب أهل الكلام والبدع المضلة وقراءتها وروايتها. Maneno ya Imamu Ahmad rahimahullah wa radhiyallahu anhu ni kwamba anazuia, anakataza kuangalia vitabu vya ahlul kalam na watu wa bid'a zenye kupoteza watu na kuvisoma na riwaya zake vitabu hivi. Yote haya Imamu Ahmad anakataza nafsi ya kuviangalia vitabu vya hawa ahlul kalam. Ni wale wanaotegemea akili katika masala ya kiakida, wanategemea akili kuliko nukuu za Qur'ani na Sunna. Hawa ndio ahlul kalam, watu wenye falsafa, wanaangalia na kutanguliza akili zao kuliko nukuu na nusus za Qur'an na Sunna. Kwa Imamu Ahmad anakataza kuangalia vitabu vya hao. Qala wa nadhairu kutubi ahli al-kalam kutubu ma yusammuna al-yawm bilmufakkirina al-islamiyin. Mfano wa vitabu hivi vya ahlul kalam, vitabu vya wanaoitwa leo kwamba ni mufakkirina alislamiyin, vitabu vya hawa hao kina Abul Ala al-Maududi, kina nani hao wote wanajiita mufakirin. Hawa vitabu vyao hata haviangaliwi, watu wanatakiwa wavitenge vitabu hivyo, wavitie moto. Wa hum qiyadatu firqati al-ikhwan al-muslimun, hawa ndio viongozi hawa ndio viongozi wa kikundi hicho cha al-ikhwan al-muslimun, bijamii tawaifiha wa milaliha wa nihaliha, kwa vikundi vyao vyote na mila zao na dini zao. Wa in ikhtalafu ala ba'dihim al-ba'd, hata wakitofautiana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wala nubarri'u man athna alaihim wa majjadahum, hatumtakasi aliyewasifu na kuwatukuza. Wa'tadhara anhum, na akatoa udhuru kwao. Wasakata an aqwalihim ar-radiya, akayanyamazia maneno yao mabaya. Waqad arifa halahum au urifa bihalihim, na huku anajua hali zao au akafahamishwa hali zao. La nubarri'u man athna alaihim wa majjadahum. Kwa hiyo hawa vitabu vyao vyote vinatakiwa visiangaliwe wala wasisikilizwe wala wasipatilizwe, bali vitabu vyao mtu akiviona avitie moto, avitie moto vitabu hivyo. Sababu unaweza ukakiweka akaja mtoto wako baadaye akakisoma kitabu kile. Kwa haifai kuviweka nyumbani vitabu hivi, ni kuvitia moto.